Bila shaka mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Karibu tena kwa taarifa zetu za Kurunzi Mashinani ambazo tunakupeperushia mbashara kutoka studio zetu hapa jijini Nairobi. Jina langu ni Sheila Kayaro Yogo na hii ni runinga ya KBC Channel 1. Mali ya thamani ambayo haijabainika ilichomeka wakati moto ulipoteketeza nyumba kadhaa katika eneo la makazi la Mangu huko Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Wakazi waliosalia kukadiria hasara walilaumu serikali ya kaunti kwa kutowajibika, wakidai magari ya wazimamoto yalifika mahali hapo bila maji. Hakuna maafa yaliyoripotiwa wakati wa kisa hicho.
Moto huo ulioanza mwendo wa saa 1 jioni katika eneo la makazi la Mangu uliteketeza nyumba kabla ya kusambaa kwenye vibanda vya mbao vilivyokuwa karibu, katika kisa kilichoacha zaidi ya familia 300 bila makao. Cha kutamausha ni kwamba magari ya zimamoto yalifika mahali hapo bila maji, wakazi wakiachwa vinywa wazi wasijue la kufanya wakati moto ulipokuwa ukiteketeza mali yao. Upepo mkali uliokuwa ukivuma ulitatiza juhudi za wakazi hao kuzima moto huo.
Lakini mambo ya ajabu ni kwamba gari yetu imekuja bila maji, those people are not aware, hawako tayari. Kwa hivyo hii ni shida kubwa sana.
Hapa tunaungua, tunajaribu sisi wenyewe sasa tunataka kuzima moto.
Kusema kweli, hawa watu wameenda hasara, sijui hata tutafanya nini. Moto bado mkiangalia inaendelea. People are helpless here. We are over 1,000 people here and we are all helpless.
Iliwachukua wakazi muda wa saa 3 kuzima moto huo, familia hizo sasa zikiomba serikali na wahisani kuwasaidia kurejelea maisha yao.
Na hii kijiji itaisha jameni. Ni vibaya sana gavana, vibaya sana gavana. Bilioni zetu 7 unafanya nayo nini kama huwezi nunua gari za kuzima moto?
Kama wangekuwa na maji, moto huu ungekuwa umefika hiki kiwango. Na vile ambavyo tungependa kusema ni tuongeze basi gari la moto, kwa sababu sehemu hii imekuwa ikikuwa na hii shida ya moto kila wakati.
Yusuf Farah, Kurunzi Mashinani.